Unajua kitu ambacho watu hawajui, Masai nimekuambia sio mtu wa kudili na kitu moja. Mimi nimebahatika kufanya kazi na wasanii kama kina Aslay, Kayumba, Benipo, lakini Benipo ni siku nyingi sana. Kina Alikiba wote tumefanya nao kazi. Wanajua Masai ni mtu gani. Toningo. Kwa hiyo kwa upande wangu nyimbo zangu siko nyingi pale kwenye nani, lakini hatutaki kuachia nyimbo kwamba tu tumeachia labda Shafi ama Meja wasikie kwamba Masai ameachia ngoma. Hapana. Uachie ngoma ikiwa ina misingi kwamba unaachia ngoma kwa sababu gani? Target yako ni ipi? Yaani usiachie tu ngoma kwamba Masela Geto aseme Masai ni msanii, Masai ni msanii. Hapana, unaachia nyimbo ikiwa una target kwamba huu muziki nataka uende sehemu fulani. Unafanyaje ili muziki iende sehemu fulani? Kuna mikakati. Bye.
Kwa hiyo unachomaanisha kwamba ngoma ambazo umeshafanya na mastaa ambao leo nitajia hapa bado haziko hewani.
So sio wote tumefanya nao kazi kwamba tumeingia studio. Hapana. Nje na hivyo vyote Masai pia ni mwandishi. Bye. Anaandika nyimbo, anafanyaje? Yaani Masai ni mtu ambaye yuko tu kila mahali.
Okay. Moment ya vijana wenu Machali Watundu kutoka katika management ya Fido Vato kuingia katika management ya Young Dee inaweza ikapelekea wao kuweza kufikia ndoto zao na kuweza kuingia katika muziki wa kitaifa kwa muda mchache. Ukiwa kama bro unavyozungumza kwa upande wako, kutoka Chuga kuingia Dar es Salaam unazungumziaje kwa?
Unajua sio muziki sio lazima kwanza uende Dar es Salaam. Sio lazima kabisa. Unaweza tu ukapambania hapa hapa Arusha, wale wa Dar es Salaam wakakufuata. Mimi na Fido sio marafiki sana, lakini ni brasa ambaye naweza nikampigia simu akanishauri ama nikamshauri. Na hata juzi wakati nimefungua aliniambia Masai nakuja, nitumie biti, nikamwambia hapana. Biti sikutumii, njoo studio hapa, kanyaga hapa. Kuna baraka ambazo unatakiwa usiache. Kwa hiyo aliniambia atakuja, atakuja. Kuhusu Machali Watundu, unajua wanasema kila kitu ni sawa kwa mtu. Yaani wewe kuna kitu ambacho unaweza ukafanya mtu akaona mbona huyu anaanguka? Lakini wewe ambao unafanya ukaona mbona mimi niko sawa. Kwa hiyo Machali Watundu, unajua kuna saa unaweza ukapita mahali moja ikawa kama daraja. Machali Watundu wakati wako kwa kaka Fido, mimi nilikuwa naona wanalelewa kwenye mkono ambaye ni salama. Kwa hiyo walifukua, unajua kuna kipindi walikuwa hawaonekani, unajiuliza je, hawa watoto wamefungiwa ndani na bastola ama ni kitu gani? Kumbe ni management. Unajua management ndio hivyo. Wasanii wengi wa Arusha hawana thamani kwa sababu wako kama mwambu wa koko, kila mahali fya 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 fya. Sasa wewe kama mimi nimekuona mahali fulani kwenye show yako nitakuja kufanyaje? Maana najua nikikatisa hivi nitakutana naye pale anakunywa gongo kali. Lakini Fido Fato aliwalelea wale watoto akawaficha kabisa, wakatengeneza brandi, wakawa wamekuwa. Sio mbaya walifotoka kwa sababu ni hatua. Ni hatua tu, lakini unapotoka kwenye mkono wa mtu toka ukiwa salama. Ili yule mtu kesho na kesho kutwa aseme walipitaga kwangu, na wewe useme walipitaga, tulipitaga kwa kaka. Sio mbaya. Bye.
Okay. Sawa, ni maoni yake hayo akiwa kama miongoni mwa watu wa karibu katika mziki wa hapa Arusha. Sawa, tuzungumzie kwa upande mwingine sasa. Tupo katika Januari. Hatua mojawapo ni kuweza kuzidi kuibrandi studio yetu, si ndivyo?
Bye.
Malengo ya mbele zaidi katika management yako hii, yani tukizungumzia kiofisi ofisi kiujumla na sanaa kiujumla.
Bye.
Tukianzia hapa Januari kuelekea mbele, tutaka kuja kufanya vitu gani zaidi?
Kwa huko mbeleni, kwanza kabisa matamanio yangu ni kwamba tunataka hapa hii studio kwa mbeleni tutaongeza, tutatanua, tutakuwa labda na sasa hivi tuko kwenye hii chumba, lakini tunatamani tuwe kwenye nyumba. Toningo, tuwe tu kwenye nyumba moja kubwa. Lakini pia matamanio yangu ni kwamba nataka tutoe maproducer wa Dar es Salaam waje Arusha. Wanakujaje? Lazima tuwapate sasa wasanii ambao wako serious na muziki. Kwamba Masai, unajua tunatamani tufanye kazi na Esitukisi. Ama tunatamani tufanye kazi na Abba. Ama tunatamani tufanye na nani mwingine? Producer gani hapo unamjua?
Liza.
Liza. Ile yuko usafini atakuja huko uchafuni, lakini anaweza akaja. Tunaweza tu tukamsomoa Liza, ama tunasema tunataka tufanye kazi na eti Mr. Blue.
Haya, Moko.
Moko, epae Moko. Au ile mwingine anaitwa sijui Naro ama HD. Huyo HD ni mkono mmoja mchafu yuko Tabora.
Tunaweza tukasema bana, yani matamanio ni kwamba hapa itakuwa ni nyumbani kwa maproducer, wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja hapa, labda anakaa wiki moja, naambia tengeneza kazi zako mzuri kabisa, wasanii wajasane warekodi makazi. Hiyo ni matamanio yangu. Lakini pia tunatamani tuwe tuna makamera mengi kabisa, mengi makubwa, watu wakija hapa wafanye mavideo, watu wafanye mavitu gani. Tunatamani tukue kabisa.
Okay.
Sasa unajua ili ukue lazima kwanza uoneshe nia kwamba Mungu nataka.
Ndio.
Alafu sasa Mungu akuinulie watu ama akubariki yeye mwenyewe moja kwa moja fyap, mambo yaende mzuri kabisa. Lakini kama watu wakikataa, tutauza ng'ombe, tunanunua kamera nyingine, tunauza ng'ombe, tunafanya mpaka tu ieleweke. Hamna mtu anarudi nyuma hapa. Aje shetani, aje mjomba wake, sio watu. Hawa watu hawawezi kutusumbua. Tunataka wale watu mafiumbe ambayo wameshindikana, shetani aje, fanyaje, abinduke, sisi lazima tuende mbele.
Sawa sawa.
Bye.
Alright, tugusie katika engo hii Masai. Hivi tukiangalia sanaa ya muziki wa Arusha, alafu nikakupa chance nikakwambia hebu shauri muziki na wasanii wa Arusha, ungetamani kuweza kutoa kushauri neno gani ili kuweza kuhakikisha kwamba sanaa ya Arusha inazidi kukua? Wewe kama msanii.
Bye. Ili sanaa ikue, ili tuwe tuna mamario wengi, tuwe tuna madiamond wengi, tuwe tuna wasanii ambao hata kufuata kufanyie. Najua. Bye. Ili tufike huko kuna kitu anaitwa brandi. Lazima watu wajibrandi. Na brandi sio lazima uwe na hela ama uwe una management, hapana. Jibrandi tu, wacha kuonekana onekana kila mahali. Wacha kila mahali tu unatokezea papo, unapiga maukware balo, sijui unafanya vitu vya ovyo ovyo. Unajua msanii ni kioo ya jamii, jifiche. Unajua Diamond mimi napenda kwa sababu na wakati anaanza alitukuta. Lakini ule jamaa alikaa akajitengeneza tu mwenyewe. Wakati wasanii wakubwa wanapewa 700,000, 600,000, alisema mimi bila milioni 1 sifanyi nini? Sifanyi show. Epai. Watu wakasema huyu mtoto ana misiki mitatu, amekula bangi ya wapi? Apewe milioni kama nani, ametengeneza kitu gani kwenye sanaa? Lakini unakosa show ya kwanza, show ya pili, ya tatu watu watakutaka. Watasema tunamtaka labda mtu fulani. Ukija pale kwa milioni 1, kwa mtu aliyopewa 300,000 mara tatu, wewe ukapewa milioni, umemzidi 100,000. Kwa hiyo lazima wajitengeneze, wajibrandi. Unasanishia hamna matajiri ambao wanataka kuwekeza kwa wasanii wa Arusha. Wako wengi sana hivi, wako wengi. Hata jinsi niliongea na namjua Meja. Ni mtu tu ana hela yake akaniambia nataka niwasamini wasanii. Sasa atawasamini vipi wakati watu wanapiga misele kama maumbwa koko? Ni vya vya, ukienda kwenye daladala unamkuta, kwenye miogo unamkuta, kwenye nini unamkuta, kila mahali mtu yupo.
Unamaanisha hakuna utofauti wa msanii na mtu tu wa kawaida ambaye sio mwanasanaa.
Tena unakuta kuna watu wengine wanajibrandi kuliko hata wasanii. Kwa hiyo ni nasani tu ni vitu michache kwamba wajitengeneze wawe wao, wasiishi maisha ile ya moja kwa moja watu wakawasarau. Ni kweli hela ni ngumu, ni Januari, lakini watu watengeneze brandi.
Okay.
Bye.
Sawa sawa. Tutazungumza mengi kwa sababu unayafanya yote hayo.
Bye.
Naweza nikakupiga uproducer, naweza nikakupiga ya muziki, comedy, Tuishi hapa sasa.
Bye. Kila mahali.
Uwepo wa jukwaa la Cheka Tu umeweza kiasi gani au unaweza kusaidia kiasi gani kuweza kuinua comedy ya Tanzania?
Cheka Tu, sisi tulisimama kabla ya Cheka Tu.
Tuanzie huko sasa Masai, hiyo pia ninayo hiyo. Tuanzie huko. Before nilipata taarifa kwamba mlikuwa mlishafanyaga hii kitu.
Bye.
Nini ilikuwaje na tuliishia wapi? Alafu tutakuja katika swali langu, sasa tuanzie hapo.
Bye. Sisi kwanza tulisimama kabla ya Cheka Tu, tukawa tunafanya mambo yetu, lakini ndo kama hivyo tunavyokuambia kwamba ni kupambana. Tulifanya show ya kwanza tukataka kuanguka, lakini tulisimama. Tukafanya show ya pili ikaenda mzuri kabisa, lakini ile ya tatu wakati tunaandaa sehemu ambayo tulikuwa tunaandalia, tulifanya makubaliano kwamba sisi tutawaleta watu hapa, wataingia kwa kiingilio cha kwetu ambaye sisi tunakuwa tumepanga. Lakini baada ya zile show mbili mtu akaona mbona watu wanajaza watu, watulipe ukumbi. Na wakati sisi tulikuwa tumewambia bana, tunawafanyia matangazo, mtauza chakula, mtauza vinywaji, na hiyo hela bakini nayo, sisi tupeni tu eneo tufanye mambo yaende mzuri. Kwa hiyo nadhani waliingia tamaa, na sisi tukawa tumekata mara moja, Lakini pia unajua tulikuwa tunafanya wenyewe. Nilikuwa nafanya na Mama Nairo. Ebae. Sasa kuna waigizaji ambao walikuwa nyuma yetu, wao wanachotaka kujua kwamba show iende. Kuna vitu vingine walikuwa hawavijui na sisi tulikuwa wenyewe na nguvu yetu haikuwa kubwa sana. Kwa hiyo tukawa tumesimama kidogo tujipange, lakini mambo yatakuwa mzuri.
Okay.
Ebae.
Sasa tuzungumzie pale. Okay, Cheka Tu inaendelea. Idea ya comedy show kwa Arusha bado mko nayo, si ndivyo?
Ebae.
Cheka Tu bado inaendelea. Tumeona kuna vijana wengi ambao wameweza kuja kujipatia majina na mafanikio makubwa, akina Joel Master, sio akina J Mondi, akina Leonardo, Asma Majidi, Boom Shakalaka na wengine wengi sana. Unaizungumziaje moment ya kuweza kuwepo kwa jukwaa kama ile pale?
Umemwacha kwanza yule wa Mbeya.
Nani yule jamaa? Afu nani yule? Eliudi.
Eliudi.
Okay, tuishi hapo.
Ndiye. Unajua katika wale wote Eliudi mimi namkubali. Sababu unaweza ukamuona hivi ukasema ni mchungaji, kumbe yuko na ushetani tu, yuko na ujinga wake mwingi, hamna kitu pale.
Hamna kitu kichwani.
Unaweza akasimama ukaona ataongea vitu vya msingi. Hamna. Ni ujinga tu. Kwa hiyo ile nampenda sana. Ebae. Ile mimi naona kama inainua kwa Dar es Salaam Tanzania, tukizungumzia kwa Arusha ni uongo. Yaani kwa Arusha bado watu hawajaamka kufanya kwamba najua da ukienda mtu anaweza akawa na milioni 5 au milioni 50 akasema hawezi kufungua biashara, anaweza kufanya kitu gani ili ile hela iongezeke. Kwa hiyo unakuta mtu anaona labda kuna dogo fulani anajua kuimba sana. Kwa nini hela nisiweke pale kwake alafu tuingize hela nyingine nyingi? Arusha baba tuko na wajasiriamali. Mtu anaanza hivi nikamwekee mtu kama Masai langu hana kitu yoyote ya maana. Na hiyo sana wametengeneza watu waliotutangulia, ni hawajajitengenezea kwamba mfanyabiashara anaweza akaweka hela kwako akafanya akapata kipato kingine mzuri kuliko ile. Kwa hiyo kwa Arusha bado, yani labda sasa itokee kwamba wasanii kwanza wajitengeneze wakae kibiashara. Kuna watoto wanajitengeneza, sema tu ndio hivyo upepo unawakataa, lakini wanapambana. Mtu kama Kaniboi anapambana sana. Kuna Bobulimu anapambana sana. Yaani kuna watu unaona kabisa wanajitahidi kutengeneza mazingira yao, lakini naweza nikasema ni muda bado haijafika. Lakini watu wajitengeneze, wageuze kuwa sanaa, wageuze sanaa kuwa kipato.
Okay.
Lakini kama tukienda hivi hivi ile Cheka Tu itakuwa tu ya Dar es Salaam.
Okay.
Bye.
Nyuma ya kamera anaitwa Joseph Chabai. Kabla sijamalizia, Masai nataka tumalizie hapa. Wewe ni Mbea.
Bye. Kabisa.
Wewe si Mbea bwana?
Mnafiki kabisa, mnafiki. Mchuro.
Sawa. Lakini hili ndugu yangu hata alituhusu, ni umbea wetu tu.
Ni umbea. Una raha ya umbea. Unadhani raha ya umbea ni umseme mtu ambaye hakuhusu.
Nasikia kuna kinachoendelea kule kwa Harmonize na yule bebi wake mzungu. Umekipata?
Sasa hapa mimi siwezi nikakupa umbea kwa sababu mimi si ni jeshi, mimi ni timu Konde.
Hakuna mbea wala nini hapa. Kwa hiyo ni tumkonde. Lakini taarifa si umezipata?
Taarifa iko kwani
Kwani hivi kwa mfano kama
ni atengue tu ile kauli ya kusema kwamba hawaamini mademu wa Tanzania.
sasa ngoja kwanza. Hivi kwa mfano kama ikiwa ni kweli, wewe unadhani huyu rafiki yako Konde Boy atakuwa anakwama wapi katika mahusiano yake?
Usiri wa yule si ameshakomaa kwenye hao maswala.
Hayo masuala ya mapenzi.
Bye. Natema tu mate chini, anakauka anaamka.
Ana mwingine. Basi mshauri kitu rafiki yako, nadhani nini sasa afanye? Nadhani wa Tanzania ndio ingekuwa salama sana kwake.
Kwa sababu bado damu yake inafanya vya. Akate tu, aendelee kwa kata.
Bwana, shukrani sana. Shukrani sana. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Mimi naitwa Msagati Julius. Ni follow katika Instagram kama Msagati the Informer. Niko hapa na Masai Mmbea. Karibu sana katika Masai Records kuja kufanya ngoma kali.
Bye.
Itakuwa poa zaidi. Neno lako la mwisho brother kwa kumalizia.
Neno langu la mwisho ni kwamba wasanii wote ambao wanatutizama sasa hivi, waimbaji wa nyimbo wa aina yoyote, kama unaimba gospel, kama unaimba nyimbo zako ya kawaida, nyimbo yoyote ile ambayo unaimba, bana, nikwambie kwamba fika Masai Record, lakini pia tunafika na mikoani. Hii sio studio tu ya kukaa hapa. Labda kuna waimbaji wako sehemu fulani wana nyimbo zaidi ya 7 8, sisi tunamfuata, tunapiga kazi na tunarudi hapa. Ndio kitu Masai Record inafanya. Lakini pia nitoe shukrani yangu ya dhati sana kwa Nguruka Watu wametoka mbali wamekuja kumuona Masai, lakini wako hapa hapa, wa hapa hapa wanaona, lakini wameweka hivi. Tuwaambie kwamba sio hivi. Unajua hii ni moja, wanatakiwa waweke hivi. Weka mikono 10, weka paka na ya mguu na ya kitu gani,